Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mnajua mageuzi makubwa ya elimu yanakuja, makubwa. Siku zote tukizungumza tunazungumzia sera, tunazungumzia mitaala. Sasa leo ngoja niwafafanulie dimensions zote za mageuzi hayo. Kwanza kuna sera. Mapitio ya sera yamekamilika. Sera yenyewe ni ya elimu na mafunzo ya 2014. Baada ya kupitia, kuongeza, kufanya mabadiliko kidogo, tumeona ile sera haina haja ya kuifuta, ni kuiboresha. Kwa hiyo itakuwa ni sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Kila siku inavyokwenda, matumaini ni makubwa sana kwamba sasa tamko litatoka rasmi kwamba sera ya 2014 ya elimu na mafunzo toleo la 2023 sasa ni rasmi kwa ajili ya utekelezaji. Na matumaini yangu ni kwamba tamko litatoka mwezi huu. Tunaenda vizuri sana. Lakini hilo la kwanza la mambo mengi. Lakini hatutakiwi kusahau kwamba baada ya sera itabidi tupitie sheria ya elimu 1978 na sheria nyingine zinazogusa mambo ya elimu, kwa sababu sera inatoa mwelekeo mpana na ndiyo inatupa mwelekeo wa namna ya sheria ya elimu itakavyokuwa. Kwa hilo nalo tutalifanyia kazi. Baadhi ya mambo kwenye sera yatahusu kulinda hadhi ya ualimu, kuwaendeleza waliopo na kuchuja vizuri zaidi watakaokuja. Hayo pengine atahitaji kwenda kufanya mabadiliko kwenye sheria, kwamba mwalimu ni nani. Sio kila mtu ile ya kusema kwamba nimetafuta kazi zote nimekosa, hata ualimu nimekosa. Tunataka mtu aseme jamani, usinione hivi, mimi ni mwalimu. Inawezekana silipwi sana, lakini ni mwalimu kwa sababu kichwa niko vizuri sana kimaadili na uwezo wa kufundisha, hadhi ya ualimu. Kwa hiyo kuna sheria. La tatu, kuna mitaala. Kwa kawaida mitaala huwa inapitiwa tu na kiufundi, lakini sasa hivi itaenda sambamba na sera, kwa sababu sera ina mabadiliko makubwa ya mfumo, na nitaelezea kwa kifupi sana. Kwa hiyo mitaala tushafanyia kazi na tumeshirikisha kweli kuliko wakati wowote katika historia ya nchi yetu. Kazi ya mitaala imechukua takriban miaka miwili na zaidi. Mimi nimeingia wizarani nimekuta imeshaanza. Tumeshirikisha, tumeweka rasimu hadharani kwa kila somo, wataalamu wameshiriki, wananchi wa kawaida wameshiriki, wataalamu wa kimataifa wameshiriki, na timu yetu imeenda nje nchi nyingine kujifunza na kusoma. Wanafunzi wameshiriki kwa mafunzo ya dini, dini zote zimeshiriki, kwa sababu mtaala huu kwenye upande wa dini kwa kweli content, input, direction zote lazima zitoke kwa wale ambao ni wanazuoni na viongozi waliokubalika, wanaotambulika wa dini. Kwa wote wameshiriki. Kwa mitaala ipo. Kwa la kwanza sera, la pili sheria, tatu mitaala. Mageuzi lazima yaguse kote huko. Na rasimu za mitaala zipo na zipo kwenye tovuti.
Tovuti ya Taasisi ya Elimu Tanzania, unaweza ukaenda ukaangalia mwenyewe, ukaangalia nini mabadiliko yaliyofanyika humo. Na ni vizuri watu waangalie ili wajue. Kwa hiyo mitaala, lakini bado mageuzi haya makubwa ya elimu lazima yaende kwenye swala la walimu. Tunao wangapi wa kutosha? Unaweza kuwa na sera nzuri, sheria nzuri, mitaala barabara. Walimu je? Idadi ya walimu ama mgawanyo wa walimu waliopo, namna ya kuwatumia walimu, njia mbalimbali za kufundisha. Kama idadi si kubwa sana, kuna njia gani ya teknolojia tunaweza tukaitumia zaidi na kadhalika. Na sio idadi ya walimu tu, ubora wa walimu. Kwa hiyo kuna sera, sheria, mitaala, idadi ya walimu, ubora wa walimu ni muhimu, ni muhimu sana. Ndio maana tutaendelea na kazi ya kutrain and retraining walimu waliopo, kuwajengea uwezo kupitia dhana ya elimu bila ukomo. Na mwalimu mzuri ni mwanafunzi wa kudumu. Mwalimu mzuri ni mwanafunzi wa kudumu. Anayeacha kuwa mwanafunzi hawezi kuwa mwalimu. Kwa hiyo kuna ubora wa walimu. Na nyie walimu wakuu au walimu wakuu, bado tunatafakari, au wakuu wa shule, mna kazi ya kusimamia shughuli za ualimu, kwa sababu hata kama mwalimu ni bora kwa kufundisha au ni bora kwa
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.